Kama nilivyoongea tangu mwanzo, kama unavyoona hapa, huu ni msururu wa mashabiki wa Simba ambao wanaingia ndani kwa ajili ya kwenda kuwahi siti, kwenda kufanya maandalizi ya kutazama mechi. Tayari watu wamekata tiketi na mapema saa hivi, hata saa 5 haijafika, tayari mashabiki wanaingia uwanjani. Nini kitakwenda kutokea siku ya leo? Unavyoona hili ni mashabiki tu ambao wamejitokeza hapa Benjamin Mkapa, na sasa hivi wanaingia ndani ya uwanja kwenda kushuhudia mchezo wao dhidi ya De Agosto katika dimba hili la Benjamin Mkapa siku ya leo. Wanakuambia kwenye kisahani cha Mkapa leo, kwenye uwanja huu ambao kila ambalo haliwezekani linawezekana. Simba anafanya lisilotabirika likatabirika katika uwanja huu. Kama unavyotazama, hawa ni mashabiki tu ambao tayari wamenunua tiketi mapema, walishajiandaa kwamba itakapofika saa fulani mimi niwe ndani ya uwanja, na ndio hivi ambavyo nawatazama mashabiki hawa wa Simba wakiwa hapa katika uwanja huu wa Mkapa. Wameshakata tiketi, wanaingia ndani ya uwanja huu. Unavyotazama hapa, unaweza kusema ni mapema sana, lakini baadaye shughuli itakuwa nzito, kutajaa sana. Kwa hiyo mtu ameona ni bora aingie mapema, awahi siti, akae atulie, asubiri tu saa 10 kamili ifike, aanze kushangilia, aanze kutazama mpira, aanze kutazama boli linavyotembea la Juma Mgunda, aanze kuishuhudia Simba yake ikifanya mbalaa hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wako hapa wamejitokeza na tayari wanaanza kuingia ndani ya uwanja huu. Hii ni jambo ambalo pengine watu wengi hawakulitegemea. Saa hizi ikiwa ni saa 4, saa 5 haijafika, mashabiki wanaingia ndani ya uwanja, jambo ambalo tu kila mtu pengine alishajiandaa mapema kabisa, akajipanga vizuri kwamba itakapofika muda fulani basi anaingia katika uwanja huu kuweza kushuhudia kile ambacho wanataka kushuhudia siku ya leo. Simba anakwenda kufanya nini katika uwanja huu? Atakwenda kuendeleza historia yake nzuri kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, akitamani kuingia katika hatua ya makundi msimu huu baada ya kushindwa msimu uliopita, akadondokea shirikisho na akafanya vizuri kwenye upande wa shirikisho, ila alitolewa tu na Berkane. Lakini leo tayari mashabiki wako hapa wanaingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo wao wa leo dhidi ya De Agosto ya kule nchini Angola. Nikusihi tu endelea kuitazama Ayoma Media, lakini kama unavyotazama huku bado watu wengine wanaendelea kuja huku barabarani, wanaendelea kujitokeza hapa, wengine wakienda kununua tiketi kwa ajili ya kufanya maandalizi tu ya mchezo wa leo dhidi ya De Agosto ya kule nchini Angola. Nyuma ya kamera ni Jackie Voice, lakini kama unavyotazama hapa hali ya uwanja kwa sasa mambo ni mazuri, mambo sio mabaya, watu wanaanza kuingia uwanjani sasa hivi. Na sisi Ayoma Media tuko tayari kuletea updates zote za mchezo huu wa leo.